Kilikuwa ni kikao cha kupitia na kurasimisha vijarida sera au policy briefs ambazo zimefanywa na tafiti mbili, ni policy brief mbili ambazo zinatokana na tafiti mbili ambazo zimefanywa na wenzetu wa taasisi. Kama wizara, jukumu letu kubwa ni kuisimamia hii sekta. Sasa tunapoisimamia sekta, maamuzi tunayofanya hatuyafanyi tu, tunaongozwa mara nyingi na tafiti. Kwa hiyo taasisi yetu ya TAFIRI imekuwa ikifanya tafiti nyingi, lakini leo kwenye hichi kikao wameleta hivi vijarida sera viwili au policy brief zinazohusiana na tafiti mbili ambazo wamefanya. Tafiti ya kwanza inahusiana na wingi na mtawanyiko wa samaki wa aina ya sangara kwenye ziwa Victoria. Tafiti ya pili wameifanya, kijarida cha pili ni inahusiana na tafiti walioifanya kule baharini ambayo wana satellite pale TAFIRI makao makuu, ambayo kule bahari yote kwenye eneo letu la kanda maalum wa uchumi, lakini hata kwenye maji haya ya kitaifa, maeneo ambayo yanapatikana samaki wengi, na wamejumuisha wale samaki ambao wanahamahama, wale jodari na samaki wengine ambao wanaelea vibua. Na kwa hiyo hiyo tafiti wamefanya sasa ni kama miaka 4 iliyopita. Ni kwamba kwenye hiyo tafiti mtambo ulioko pale kwa kupima una satellite inaangalia joto, lakini wingi wa chakula phytoplankton ambayo kinaliwa na wale samaki na mtawanyiko wa maji kule baharini, na wameifanya na sasa hivi imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo walianza na wavuvi wa Mafia, wavuvi wa Tanga na Nungwi kule Zanzibar na Pemba.
Kikao hichi ni mahususi kwa ajili ya kuzungumza namna gani ya kutumia sayansi katika kufanya management ya. Kwa hiyo wenzetu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya uvuvi, tumekuwa na activities mbalimbali kama miezi 3 iliyopita, na leo tumefika hadi ya kutengeneza vijarida sera. Kwa hiyo mjadala wa leo ni namna gani tutatumia sayansi katika kuhakikisha matumizi ya rasilimali ya uvuvi yanakwenda kuwa endelevu kwa leo na kesho na vizazi vijavyo.